Sasa tuangazie yanayojiri katika sekta ya biashara. Wiki hii mabadiliko muhimu katika mazingira ya biashara yameonekana, kutoka halmashauri ya KEBS kuandaa warsha na wajumbe huko Mombasa hadi kamati ya Bunge la Taifa ya ushirikiano wa mikoa ikichukua hatua za kushughulikia masuala ya bidhaa za magendo katika mpaka wa Kenya na Uganda. Sikiliza tunapokueleza maana ya mabadiliko haya kwako na kwa uchumi kwa jumla.
Halmashauri ya viwango KEBS imewaleta pamoja wajumbe kutoka zaidi ya nchi 40 kwa mkutano wa 32 wa ushirika wa Afrika la Usawa ARSO.
As Africa, we cannot be disjointed. We need to have standards which are harmonized. We need to ensure that once a certificate is issued in one country, then the products can be able to close over the borders without having to be retested again.
Wito kwa nchi barani Afrika kudhibiti ubora ili kuondoa vizuizi vya biashara na kufungua biashara zaidi ulitolewa katika mkutano huo.
The discussions during the week will be focusing on that, that we need one certificate working for us. And this will enable to increase the intra-African trade, which currently stands at only 16% when compared to other regional communities. Kenya is one of the countries that signed the AfCFTA, and with the rolling out of AfCFTA, the implementation standards will be the key drivers to enable trade.
Kwingineko, mamlaka ya viwanja vya ndege KAA ilisajili hasara ya shilingi bilioni 2.7, faida yao ikipunguka kwa angalau asilimia 50 kutoka kwa shilingi bilioni 6.5 iliyosajiliwa mwaka uliopita hadi shilingi bilioni 3.8 mwaka huu. Kupunguka huko kwa mapato kumehusishwa na ongezeko la gharama na kushuka kwa faida za ubadilishaji wa hela za kigeni. Hatimaye, kamati ya Bunge la Taifa la Ushirikiano wa Mikoa sasa inataka kusawazishwa kwa kodi na matumizi ya vidhibiti imara ya kiteknolojia katika vituo vya mipaka ili kusaidia kupunguza bidhaa za magendo. Kamati hiyo ilihimiza serikali kushughulikia tofauti za kodi ambazo wanasema bado zinafanya shughuli za magendo kuonekana kuwa za kuvutia kibiashara. Tunapoendelea kuzamia mwaka huu wa kifedha, tunaangazia kubaini iwapo kwa kupitia alama ya ubora wa Afrika bidhaa ndani ya soko la Afrika kama zile zilizopo zitafanikiwa kukidhi viwango vinavyohitajika. Endelea kufuatilia mseto wa biashara kwa habari.
Nini? Wanauzianga watermelon?